Lakini ikifanya vizuri kimataifa. Sasa kuna hoja hapa kwamba pengine Simba imecheza na Orlando Pirates, timu ambayo ni kubwa sana na vitu kama hivi. Mimi binafsi kama mchambuzi mbobevu wa masuala ya soka la Afrika na kuvijua vizuri vilabu na mambo mbalimbali, na napata jeuri hiyo kwa sababu nimetembea sana barani Afrika, nimesafiri na timu hizi za vilabu na timu za taifa kushuhudia na kuangalia pamoja na kupanga mipango ya baadhi ya timu huko nilikokwenda. Kwa hiyo najua mambo mengi yanavyokwenda. Hii timu tuliikuza sana, watu ambao tunapewa nafasi za kushika microphone na kuzungumza kama wachambuzi, ilikuzwa sana, na naamini kabisa, akili yangu inanituma kabisa, kuna jambo kwa makusudi limetengenezwa kuifanya ile Orlando Pirates ionekane kubwa sana, kwa sababu nimepata mshtuko kabombe wakati mashindano ya tangu yanaanza, tangu mwaka juzi, mwaka jana, Simba anashiriki hayo mashindano, hakuna timu ndogo alizokutana nazo. Amekutana na vigogo wakubwa zaidi barani Afrika katika nyakati zote hizo, iwe ni kwenye mtoano ama kwenye group stage, lakini hakuna wakati ambapo kuna timu ilikuzwa kuwa kubwa kwa vitisho kama ambavyo Orlando Pirates imefanywa iamnike hivyo. Hata Ahly haikukuzwa hivi, Mazembe haikukuzwa namna hii, Vita Club haikukuzwa kwa kiwango hiki. Lakini hata Berkane ambaye miaka michache tu imepita hapa amekuwa bingwa wa kombe la shirikisho na bado hakukuzwa kwa kiwango hicho wakati amepangwa kwenye group moja na Simba. So unaanza kujiuliza kuna nini? Mbona imekuwa hivi? Mbona imekuwa ghafla? Hatutaki kutafuta nini kiko nyuma, lakini nadhani kuna jambo liko hapa nyuma limesababisha ionekane hii timu kubwa mno. Lakini ukiangalia, ukipitia page mbalimbali za wachambuzi, ukisikiliza radio na television mbalimbali, ukisoma kurasa mbalimbali za wachambuzi au columnist wanavyoandika kuhusu hiyo Orlando Pirates kabla hawajacheza na Simba, ilikuwa inaonekana Simba amekutana sasa na Simba wa kweli kweli wa mwituni, lazima aliwe tu, yani hakuna namna. Baada ya mechi kuchezwa na mshangao mwingine ni kwamba watu wa Simba wenyewe kwa maana ya mashabiki na nani hawakuwa wakisema chochote. Baada ya mechi kuchezwa na ikamalizika, na kwa mtindo ule ambao Simba alionekana kacheza na kwa ushindi alioupata, Simba wakaendelea kuwa kimya. Halafu wale wale walikuwa wakichambua kwa nguvu kubwa sana na kutuaminisha kwamba Pirates ni timu kubwa kabisa, yani Simba hawawezani nao, ndio wakarudi tena wale wale wakaanza kusema kwamba Simba wamepata goli moja. Kwa kweli hii ni mtihani mkubwa sana kwao, watapata shida kweli. Sasa mimi kama mtu tu wa kawaida najiuliza, tunakwenda wapi kama Watanzania? Hivi tuna shida gani? Mbona imekuwa hivi? Au kuna tatizo kati ya Simba na hawa wanaoizungumza hivi? Kwa sababu haiwezekani, haiingii akilini. Wamepata goli moja kwa kumfunga mtu ambaye wewe uliaminisha ni timu kubwa mno. Sasa ulitaka amfunge ngapi? Na anaanzaje kumfunga hizo nyingi? Na wewe umetuambia hii timu ni kubwa sana. Bwana Kabombe, unamfungaje? Lakini mimi nilitegemea hata wangesema kwa kweli Simba wamejitahidi mno, hongereni sana, pambaneni, inawezekana. Kuna timu za mifano zimetokea sasa hivi tu karibuni. Unajifanya mjinga.
Wangehamisha ngoma juani.
Kwa sababu wanasema mtu mzima ukivuliwa nguo unachutama. Sasa kuna watu hawataki kuchutama, wamechachamaa. Sasa unamuona kama pengine sasa kipa katoka. Kwa sababu unapata mashaka kwamba inakuwaje unaanza kushupaa tena kuivunja nguvu hiyo timu. Uliivunja nguvu mwanzoni, ikaingia hivyo hivyo ikacheza, then bado unataka kuwavunja nguvu kwamba kule wana mlima mkubwa wa kupanda.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.